Shida itatokea. Sasa usipojua kwamba hapo unapambana na nani, utajikuta ile hali unaikubali, alafu inakuletea matokeo ya kimwili ambayo yanaleta madhara kwenye mwili wako. Kwa wakati wowote hujisikii kuomba, omba, jitahidi tu, nena kwa lugha hata kama ni nusu saa. Badiliko litatokea kwenye mwili wako na hautabaki kama ulivyokuwa, na Mungu atazungumza, atakufunulia kilichokuwa kinaendelea ni hiki. Kwa kunena kwa lugha kunaongeza nguvu ndani yako, unakuwa na nguvu kubwa rohoni. Haijalishi mwili unaweza ukawa ni dhaifu, lakini unakuwa na nguvu, roho yako inakuwa na nguvu wakati wote. Kuna mtumishi mmoja aliitwa kwenda kuhubiri mahala fulani. Sasa kulingana na maombi aliyokuwa nayo, imefikia sehemu sasa amechoka, yani kutembea hawezi, akapanda kwenye madhabahu huku anatambaa. Mungu akubariki wewe ambaye uko pamoja nami katika kipindi hiki, ubarikiwe sana mahali popote ulipo. Unaona, akawa anapanda madhabahuni, mwili umechoka kulingana na maombi aliyokuwa nayo na ile huduma aliyokuwa anafanya. Alikuwa anafanya mkutano wa nje. Sasa akawa anapanda madhabahuni huku anatambaa, watu wakaanza kushangilia, wakajua kwamba pengine naye ndo staili yake, lakini kumbe mtumishi wa Mungu amechoka kuliko kawaida, mpaka wakati mwingine anashindwa hata kutembea, anapanda zile ngazi kwa kutambaa. Sasa alipofika pale kwenye ile madhabahu, akashangaa kuna mtu ametokea aliyevaa mwili wake. Kumbe alikuwa ni malaika wake. Amevaa mwili wake, alafu akamwambia kaa pembeni. Akakaa pembeni, ila watu sasa wakatiwa upofu, hawakuona kwamba mtumishi hahubiri yeye, kuna mwingine aliyevaa mwili wake anayetuhubiria. Kwa yeye akawa ametulia pembeni, alafu akaanza akachukua Biblia yule ambaye amekuja akavaa mwili wake, akaja kwenye umbo la kama jinsi alivyo, akaanza kuhubiri. Wakasema, si unaona mtumishi alikuwa anatambaa, kumbe ana nguvu namna hii. Yakatokea matendo makubwa ya ajabu. Watu wakaponywa, watu wakaokoka, watu wakafunguliwa, kwa sababu malaika wake aliingilia kati akafanya kazi badala ya mtumishi. Kwa haijalishi unakutana na hali gani, wewe jitie nguvu, pata tu hata kama ni muda, hata kama ni masaa mangapi ya kuomba kwa kunena kwa lugha. Hakika hautabaki kama ulivyo, kwa sababu nafsi yako itajengeka tena kwa upya. Mungu ataijenga nafsi yako kwa upya. Anenaye kwa lugha hujenga nafsi yake yeye mwenyewe. Haleluya, haleluya. Ngoja tusome katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 na ule mstari wa 15. Karibu baba. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 na ule mstari wa 15. Neno la Mungu linasema no. 14, 15. Okay. Inasema kwamba imekuwaje basi nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Haleluya. Paulo anasema nitaomba kwa roho, lakini nitaomba kwa akili pia. Manake kwa roho atanena kwa lugha, kwa akili ataomba kama ninavyoongea hapa, kama jinsi ambavyo unaweza kupangilia maombi yako kwa Kiswahili. Baba, natamani hiki, naomba hiki, huduma yangu iwe hivi, iwe hivi.
Ataimba kwa roho na ataimba kimwili pia. Haleluya. Hii ya kuimba kwa roho huwa inanitokea sana mara nyingi sana ninapokuwa ninafanya huduma. Mara nyingi sana hali hii huwa inanitokea sana sana sana. Kuna kipindi nakumbuka nilikuwa Mwanza. Kuna mwanangu mmoja ambaye ndo nilitangulia kusema hapo mwanzo, yeye alipojazwa Roho Mtakatifu alikuwa ananena Kichina, alikuwa ananena Kikorea. Sasa Mungu alikuwa anaimba praise and worship. Sasa kuna kipindi kafika Mungu akawa ametuunganisha na maana ni mwanangu, akawa ametuunganisha. Akawa anatutumia kwa kuimba kwa roho na kwa mwili pia. Ilikuwa inashuka nguvu ambayo sio ya kawaida. Kuna wakati mwingine nilikuwa nikianza kuimba hivi. Unaona kama kuna kitu kimefunguka, unaona kama kuna mbingu zimefunguka. Alafu kuna ile maiki ulionayo inaletwa maiki nyingine tofauti na ile ulionayo. Maana yake kwamba na mbinguni wanasikiliza kile unachokifanya. Inakuwa inaletwa maiki nyingine tofauti na ile ulionayo. Halafu unashangaa jinsi ulivyokuwa unaimba kwa Kiswahili, unaabudu kwa Kiswahili, unashangaa maneno yanaanza kubadilika. Kwa maneno yalivyoanza kubadilika na ya huyu mwenzangu na yeye yakaanza kubadilika, tukawa tunaimba kitu kimoja. Manake nikiimba na yeye anapokelea kwa kunena kwa lugha vile vile. Mungu alikuwa anafanya vitu vya ajabu. Watu walikuwa wanaguswa na malaika. Kuna wakati akashuka malaika mmoja kipindi nabii wa Bwana anaombea watu. Nikaona kabisa live, macho yangu yakafunguka. Akashuka nabii, akashuka malaika mmoja. Akawa amekaa hewani upande wa waumini. Akawa amekaa hewani. Hapo naendelea kuimba kwa kunena kwa lugha. Tulikuwa tuna ibada ya maombi. Akawa ameshuka, akawa amekaa hewani, amekaa namna hii, lakini jicho lake lilikuwa ni kali sana. Anatazama huku na huku kwa spidi kali. Pale pale nikaambiwa kwamba huyu ni aliyeshuka ni malaika wa maombi. Ameshuka kuja kuchukua maombi ya kila mtu. Kwa hiyo ombeni kwa bidii, kwa sababu amekuja kuchukua orodha ya maombi. Kwa anatazama ni nani anayeomba sana. Anachukua, sio kwamba anaandika, hapana. Anamtazama tu. Kwa anamtazama mtu mmoja mmoja kutokana na jinsi anavyoomba. Hana pa kuandika. Kwa sababu gani? Ile ni roho inajua kwamba huyu anaomba nini. Kwa akawa ametuma malaika kuja kukusanya yale maombi. Nikawaambia, jamani, hapa mlipo kuna malaika, ombeni kuliko kawaida. Kuna malaika ambaye ameshuka anachukua maombi ya kila mtu. Ile sijamaliza na mwingine akasema. Haleluya. Kwa Mungu alikuwa anafanya mambo ya ajabu. Kwa hiyo kuna wakati ninaposimama, ninapofanya huduma, roho hii huwa inanijilia sana. Kwa unajikuta nanena kwa lugha, unajikuta siimbi tena kwa lugha ambao wanajua wao. Lugha yangu inaanza kubadilika. Na lugha yangu inapoanza kubadilika, Mungu anafanya vitu vya ajabu. Mimi nakuwa sina kazi ya kufanya tena. Inategemeana kwamba wewe umemruhusuje Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Umemruhusu kwa viwango gani Roho Mtakatifu ajawe ndani yako? Je, umelizika na ile hali ambapo ulijazwa siku ya kwanza, ukalizika ukaona nilikuwa natamani kunena kwa lugha, sasa kwa kuwa nimenena nimeishia hapa. Usilizika na hiyo hali ambayo ulipokea kwa mara ya kwanza. Endelea kutamani Roho Mtakatifu akujawe kila siku. Endelea kutamani Roho Mtakatifu akujawe kwa upya, maanake jinsi anavyoendelea kukujaza, jinsi anavyoendelea kukujaza ndani yako, ndivyo unavyoendelea kupiga hatua, ndivyo level yako ya kiroho inavyoendelea kubadilika, ndivyo anavyoendelea kujifunua zaidi. Unapanda viwango vingine vya kunena kwa lugha. Na ndio maana kuna wakati huo tunaona Mtu ananena kwa lugha, mwingine anatafasiri kila anachokinena. Mtu anaimba kwa lugha, anatafasiri kila anachokiimba. Kwa anakuwa anapanda ngazi kwa ngazi, anapanda hatua kwa hatua. Kwa hiyo usikubali ile hatua ulionayo ya mwaka uliopita, usikubali kwenda nayo mwaka unaofuata. Mwambie Mungu, mwaka mwingine unapoingia ndivyo kunena kwangu kubadilike, unipandishe level nyingine, nipandishe ngazi nyingine, kwamba hapa nilipo sitoshi, natamani ujawe zaidi ndani yangu, zaidi na zaidi. Utamshangaa Mungu, utasema kumbe nilichelewa namna hii. Kwa kuna faida sana, kuna umuhimu mkubwa sana kwa Mkristo anapojazwa Roho Mtakatifu. Kuna viwango ambavyo anakuwa navyo, kuna viwango ambavyo vinakuwa si vya kawaida kwenye maisha yake. Anakuwa ni mtu wa ajabu, anakuwa ni mtu tofauti kabisa, na ndio anakuwa ni mtu ambaye haeleweki na watu. Na ndio maana mambo ya rohoni hayatambulikani na watu wa mwilini, yanatambulikana na watu wa rohoni. Mtu anaweza kaona kwamba huyu ni kichaa, mtu anaweza kaona kwamba huyu amechanganyikiwa, kwa sababu hawamuelewi kwa kila anachokifanya. Kama jinsi ambavyo Roho wa Bwana alivyoshuka siku ya Pentekoste, wale watu hawakuwaelewa wanafunzi wa Yesu kwamba wananena nini. Mbona wamekuwaje? Kimewavamia nini? Kwa nini wengine wanaanza kuzungumza kwa lugha zetu? Imekuwaje? Nini kimefanyika? Kwa Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, anaachilia nguvu inayoambatana na ujasiri. Unakuwa ni mtu ambaye hauna hofu ya aina yoyote, haumwogopi mtu wa aina yoyote, awe ni nani, awe ni kiongozi wa aina gani, manake anakutia ujasiri. Kuna mtumishi wa Bwana anasema kwamba kuna wakati mwingine inakuwa inafikia wakati anajizuia asinene maneno ya Mungu, ndipo unatokea kama moto unawaka ndani, anatamani kama kupasuka, anashindwa kuvumilia, anajikuta anaendelea kufanya nini? Anajikuta anaendelea kunena, anajikuta anaendelea kuhubiri, anajikuta anaendelea kusema. Kwa Roho Mtakatifu akijawa ndani yako, kuna wakati unaweza ukajizuia kufanya jambo fulani, alafu unasikia kama vile moto ndani yako, unasikia kama vile kuna kitu kinawaka ndani yako ambacho hauwezi kukivumilia. Unajikuta unatamka tu, unajikuta unafanya tu, kwa sababu yeye anakuongoza kama jinsi anavyotaka, si kama unavyotaka wewe. Madam tu unapojua umuhimu wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yako, unapojua umuhimu wa kuongozwa na Mungu, ndivyo ambavyo unapotamani, unapokuwa na kiu zaidi ndani yako ya kumkaribia Roho Mtakatifu na kumfanya kuwa rafiki na kumfanya kuwa baba na kumuishia kwa kila kitu, ndivyo ambavyo utakuwa unapanda hatua nyingine, ndivyo ambavyo maisha yako yatakuwa yanabadilika, ndivyo ambavyo huduma yako itakuwa inapanda viwango vingine. Haleluya, haleluya. Mtu anaweza akaokoka leo akamzidi yule aliyeokoka, yule aliyekaa kwenye wokovu miaka mingi. Mtu akawa anaweza kaokoka akakaa miezi 3, lakini hali yake ya kiroho ikawa tofauti na ya yule ambaye amekaa kwenye wokovu miaka 20. Kwa sababu gani? Inategemeana kwamba wewe ulipookoka au ulipompokea Yesu ulimpa nafasi gani kwenye maisha yako, na huyu ambaye amekuja ghafla amempa Mungu nafasi gani kwenye maisha yake, amempa viwango vya namna gani, amemruhusu ndani yake afanye nini, hajamzuilia chochote, amempa kila kitu. Kwa inategemeana, mnaweza mkawa sehemu moja lakini mambo yenu yakawa tofauti au maisha yenu ya wokovu yakawa tofauti. Kwamba inategemeana na wewe kwamba unamtafuta Mungu kiasi gani na huyu anamtafuta Mungu viwango gani. Biblia imesema kwamba mtafute Mungu kwa bidii. Tafuteni Mungu madamu anapatikana, mwiteni yeye madamu yu karibu. Kwamba mtafute Mungu kwa bidii. Inategemeana kwamba wewe bidii yako ya kumtafuta Roho wa Mungu ikoje? Bidii yako ya kutamani kunena kwa lugha ikoje?
Pengine mimi naweza nikasema mimi sasa nimetosha, niishie hapa, ndipo nitakapoishia. Akaja mwingine akasema mimi sitaki, natamani nisiishie hapa, natamani Mungu anipe viwango vingine. Kadiri siku zinavyoenda ndivyo viwango vizidi kuongezeka. Kwa yule atanipita, mimi nitabaki pale pale. Kwa inategemeana kwamba wewe viwango vyako vya kumwamini Mungu, viwango vyako vya kumtafuta Mungu, viwango vyako vya kutamani kunena kwa lugha vikoje. Kwa jinsi utakavyokuwa unatamani ndivyo Mungu atakavyokuwa anajidhihirisha kwako. Jinsi utakavyokuwa unatamani Mungu akuongoze ndivyo Mungu atakavyokuwa anajidhihirisha kwako. Usilizika na hali ulionayo kwamba mimi sasa nimelizika, hii hali nilionayo, naombea watu wanapona, Vilema wanatembea, ukalizika ukaishia hapo. Atakuja mwingine atainuka, atafanya mambo makubwa zaidi. Ndipo shida itakapoanzia hapo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna umuhimu wa kunena kwa lugha kwenye maisha ya Mkristo, kwa sababu yuko Roho atuombeaye kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Unaponena kwa lugha, maanake Roho Mtakatifu anaomba ndani yako. Unajikuta unanena kwa lugha, unagusa hiki, unagusa hiki, unagusa hiki. Anakufundisha jinsi ya kuomba, jinsi ya kwamba anakuelekeza ombea hiki, ombea hiki, ombea hiki, lakini unakuwa hauneni kwa akili, unanena kwa roho. Hauombi kwa akili, unaomba kwa roho. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwingine anaweza akaogopa kwamba pengine naweza nikaomba maombi yangu akaanza kuyasikia, labda naombea mme au naombea mke, naombea uchumi wangu au naombea kitu fulani, sitaki watu wasikie. Wewe nena kwa lugha tu. Nena kwa lugha tu. Biblia inasema kwamba Mungu anayeona sirini hutujaza. Mungu anayeona sirini anajua kwamba unaomba nini kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika ile Warumi 8:26 inasema kwa maana wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Ngoja tusome hapa. Warumi 8, okay. 8:26. Yes. Kwa nimechanganya kidogo. Inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Haleluya. Kwa Roho wa Mungu ndiye anayetusaidia jinsi ya kuomba. Yeye anaomba kwa kuugua kusikoweza kutamka. Yeye ndiye anayebeba madhaifu yetu, anatusaidia kuomba kwamba tuombe kwa namna ipi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo natamani niishie hapa kwa siku ya leo. Natamani niishie hapa kwa siku ya leo. Somo langu lilikuwa linazungumza kwa habari ya umuhimu wa kunena kwa lugha kwenye maisha ya Mkristo. Tumezungumza mambo mengi. Nataka nikaombe na kila mmoja ambaye alikuwa anafuatilia kipindi hiki na yule ambaye atafuatilia kipindi hiki. Wewe ambaye unamtamani, pengine unatamani kujazwa Roho Mtakatifu, unamtamani Roho Mtakatifu ajawe kwenye maisha yako, awe kila kitu kwenye maisha yako. Mungu atakugusa mahala popote ulipo. Zidisha kiu yako, kwamba zidisha kiu yako ya kumtamani, zidisha kiu yako ya kumtafuta, na yeye ataonekana kwako, kwa sababu anasema anitafutaye kwa bidii ataniona. Jinsi unavyomtamani ndivyo atakavyokuja, atakavyodhihirika juu yako. Acha nikuombee. Baba yangu na Mungu wangu, nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Asante kwa neema yako, asante kwa uweza wako, asante kwa kipindi hiki. Ninakushukuru Bwana, umezungumza nasi mambo mengi.
Nimezungumza kwa habari ya umuhimu wa kunena kwa lugha. Yesu, namweka kila mmoja mmoja ambaye anafuatilia kipindi hiki na yule atakayefuatilia kipindi hiki. Roho Mtakatifu ukajidhihirishe kwake. Roho Mtakatifu, wako wengine wanatamani kujawa zaidi na zaidi, wako wengine wanakuhitaji kwenye maisha yao, wanatamani kujazwa wakanene kwa lugha kwa viwango tofauti tofauti. Baba, achilia neema juu ya maisha yao, waguse mahala popote walipo, jidhihirishe ndani yao. Roho Mtakatifu ukawashukie, Roho Mtakatifu ukawajaze kwa viwango tofauti tofauti, ukawajaze kwa viwango vya ajabu, ukawajaze kwa viwango vya ajabu kwenye maisha yao. Kwa jina la Yesu Kristo, ninakuombea ujazo wa Roho Mtakatifu mahala popote ulipo, ambapo kiu yako pengine ni kujazwa Roho Mtakatifu. Mungu akakujaze mahala popote ulipo. Naachia nguvu ya Roho Mtakatifu ikapite ndani yako, nguvu ya Roho Mtakatifu ikakushukie, nguvu ya Roho Mtakatifu ikabadilishe maisha yako, nguvu ya Roho Mtakatifu ikabadilishe maisha yako, nguvu ya Roho Mtakatifu ikanene mema kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema ya Mungu isikupungukie, neema ya Mungu isikupungukie, neema ya Mungu ikakuvushe mahala ulipo, ikakutoe kwenye viwango ulivyo navyo, ikakupandishe viwango vingine katika jina la Yesu. Viwango vingine vya kunena kwa lugha vikakujilie kwenye maisha yako. Mungu akaachilie viwango vingine vya kunena kwa lugha juu ya maisha yako, akakupe viwango vingine sawasawa na haja ya moyo wako, sawasawa na uhitaji wako, katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikawe juu yako, neema ya Mungu ikakushike mkono, ikakusaidia kukutoa kwenye magumu ulio nayo katika jina la Yesu. Neema ya kuomba ikawe juu yako, neema ya kumtafuta Mungu ikawe juu yako. Baba, wasaidie watu wako, washike kwa mkono wako, wainue tena e Bwana. Wako wengine waliorudi nyuma, Mungu kawainue tena, kawakumbuke tena. Wako wengine wamekuomba mahitaji yao, Mungu kaachilie neema, kawakumbuke kama ulivyokumbuka maombi ya mtumishi wako Kornelio, ukakumbuka sala na maombi yake. Mungu kawatendee mema juu ya watoto wako, ukawatendee mema juu ya watumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Milango yao ikafunguke, milango yao ikafunguke, wakakuone wewe kwenye maisha yao, ukajidhihirishe siku zote wanapokuita Mungu, ukatende juu ya maisha yao, ukawaitikie Mungu, ukawafunulie yale yaliyoko sirini katika jina la Yesu. Nami naachilia neema na kibali juu ya maisha yao, natamka ulinzi juu yao kwa jina la Yesu. Mungu kawaepushe na kila mikosi ya kila aina, kawaepushe na kila mabaya ya kila namna, kila maneno yaliyopangwa, kila maneno yaliyosemwa juu yao yaliyo mabaya, Mungu yakawaepuke kwa mamlaka jina la Yesu. Kila laana zilizotamkwa juu yao zisizo na sababu zikavunjike kwa mamlaka jina la Yesu. Mungu kawasaidie watumishi wako, kawashike mkono, kawatie nguvu, kawatie moyo. Mungu kawaonekanie juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Shalom. Mungu akubariki sana. Amen.